أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa dakika chache tulizokuwa nazo kabla ya kuingia katika ibada ya salatul Jumaa, tukumbushane hadithi ya Mtume Muhammad. Miongoni mwa maneno mengi ambayo aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maisha yake ni jumla na hadithi hii ambayo itakayobeba anwani ya hutuba ya leo. Ndugu zangu, kuna mambo mengi ambayo muumini akiyafanya, muumini wa kweli, huwa ni sababu ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muumini akisharidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma jazau illa aljannata, hana malipo mengine baada ya kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kumuingiza katika janna. Katika haya yaliyokuwa mengi, kuna mambo mawili muumini akishikamana nayo itakuwa ni sababu ya yeye kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni sababu ya kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyoambiwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fiha ma la ra'at ainun, ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna vitu ambavyo jicho halijapatapo kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijapata kuhadithiwa na likashiba stori na mambo ambayo yako ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ukianza kumhadithia mtu kutokana na ibada zake chache anazozifanya, ukaanza kumhadithia yaliyoelezwa ndani ya Qur'ani kwamba peponi fiha jannatun tajri min tahtiha al-anharu, basi atabaki mtu kuchekacheka, lakini kazi ni kuipata sasa hiyo pepo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo Muislamu anatakiwa ashikamane nayo ili aende sasa akaipate hiyo pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Abi Huraira katika maswahaba wakubwa, sahaba ambaye aliyepokea hadithi nyingi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni Abu Huraira, na jina la Abu Huraira ni jina la kunya, jina lake haswa ni Abdurrahmani. Abdurrahmani huyu yeye ndiye aliyeongoza katika mapokezi ya kupokea hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika sahaba, katika wanafunzi wakubwa waliopokea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni Abu Huraira. Hasa Abu Huraira anasema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama suila, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama an akthara ma yudkhilu bihi an-nas aljannata, mambo gani, vipengele gani ambavyo mwanadamu akivifanya itakuwa ni yeye ni sababu ya kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, jambo la kwanza akasema takwa Allah, ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neno takwa kama lilivyotoholewa tafsiri mbalimbali, minha, miongoni mwa hizo tafsiri za neno takwa, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, imtithalu awamir Allah wajtinabu ma naha Allah anhu. Kwanza ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka makatazo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika moja ya tafsiri ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwanadamu kuhakikisha anafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ahakikishe pia wakati anafuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ahakikishe anaepuka yale aliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia miongoni mwa takwa ama tafsiri za kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Imamu Ali karramallahu wajha pia anatusaidia tupate kujua nini maana ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale alipoulizwa ni takwa, nini takwa? Qala al-Imamu ila Ali karramallahu wajha, Imamu Ali karramallahu wajha anasema baada ya kuulizwa nini maana ya takwa, jambo la kwanza akasema huwa alkhawfu min aljalili. Taqwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa peke yako muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja ya sifa aliyokuwa nayo, la yakhfa alayhi shay'un, hakifichikani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote. Kwa aina ma kunta fattaqillah, popote utakapokuwa muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukajidanganya ukasema hapa nilipo mwanadamu mwenzangu hanioni, lakini elewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Hata ukisoma ile hadithi ya wale watu watatu waloingia ndani ya pango, Miongoni mwa hao alipatikana binti mmoja. Baada ya kuingia wale mabwana katika pango, kila mmoja alijaribu kutawasali na amali na matendo ambayo aliyoyafanya ili wapate kuokoka na kutoka ndani ya lile pango, kwa sababu waliingia ndani ya pango alafu jiwe likaporomoka likaziba pale walipokuwa wameingilia. Kwa hiyo katika wale watatu kila mmoja alihadithia tukio lake. Sasa mmojawapo ni huyu kwamba ulipita mwaka wa njaa, alhamdulillah, yeye kwao palikuwa na neema. Kwa hiyo akapatikana binti akaenda kuhemea chakula. Sasa yule bwana hakutaka amsaidie hivi hivi, ikabidi amwambie bwana, itabidi wa faragha baina yangu mimi na wewe. Lakini yule binti alimwambia maneno, alimnasihi. Hapa tupata darsa kwamba mwanamke ukisemeshwa sio kujilegeza, na wewe pia unaye nafasi ya kumpa mawaidha huyo ambaye anayekuambia maneno ya kishawishi kwa ajili ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yule binti alimwambia yule bwana, haya twende ili sasa ukakidhi hicho unachotaka, lakini kabla ya yote na yote funga milango. Yule bwana akafunga, funga madirisha, akafunga. Mwishoni akamwambia bado mlango mmoja haujafungwa. Kila akiangalia yule bwana milango yote kafunga. Akamwambia wala tafudhu alkhatima illa bihaqiha wattaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala usivunje pete isipokuwa kwa haki yake. Maana yake hilo unalolitaka Mwenyezi Mungu anatuona. Kwa hiyo hamna namna ya kujificha ili tuweze kutekeleza hicho unachokitaka. Msaada wako na ngono na rushwa ya ngono, hilo haliwezekani, kwa sababu baba, inna baba Allahi la yujabu, hakika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haufungwi. Kwa hiyo hicho unachokitaka hakiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuona hapa tunachokifanya. Kwa hiyo moja ya takwa hiya khawfu min aljalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sirran wa alania, kwa siri na dhahiri. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ya mwanadamu kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, taqwa Allah, ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli kweli. Katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida nyingi. Hebu twende katika sura Al-Ahzab tuone faida ya mwanadamu akishikamana na taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muumini akishikamana na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna faida gani? Achilia mbali ya faida ya janna, ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hapa hapa duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe kule kumwamini tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake haitoshi. Kwa hiyo mtu asije akasema ana muslimun, mimi ni Muislamu, kisha akaridhika na ule Uislamu wake tu basi, kwa kuwa amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akaona kwamba kishamaliza hata akifa atakwenda peponi. Hapana, Allah akasema ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya neno ittaqullah ni neno lilokusanya kila aina ya ibada. Swala imo, zaka imo, swaumo imo, swadaka imo, kila kitu. Kwa yote haya inatakiwa uyafanye ili uingie katika ittaqullah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waqulu qawlan sadida, mkisha muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkishaingia katika namna ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yenu, waqulu qawlan sadida, semeni maneno ya kweli.
Acheni uongo, msidanganyane katika maisha yenu, jilazimisheni na ukweli. Leo katika madhara yanayotutafuna ni uongo. Hata katika maisha ya ndoa kuna baadhi ya vipengele kweli inatakiwa watu waseme uongo kwa ajili ya maslaha, lakini si kila wakati wasema uongo. Wewe uko Kariakoo, unapigiwa simu na mwenza wako, uko wapi? Uko kwenye banda la mpira, hatimaye unasema niko ndani ya foleni. Huo ni uongo haramu, unapata madhambi, huingii katika waqulu qaulan sadida. Wewe lazima tuwe wa kweli katika maisha yetu. Faida yake ni yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakutengenezeni maisha yenu. Kwa hiyo faida ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mbali na kupewa pia upewa ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maisha yetu pia Mwenyezi Mungu atatutengenezea. Kumbe simple sana. Sisi Waislamu tukitaka tuishi maisha mazuri katika hii dunia ni kuwa wa kweli tu katika maisha yetu. Katika kila idara watu wao wa kweli, katika kila sekta, katika kila taasisi watu wao wa kweli, maisha yatakuwa mazuri. Lakini sio maisha kuwa mazuri peke yake, wayaghfir lakum dhunubakum. Faida nyingine, baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa wa kweli katika maisha yetu, Allah asema wayaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni madhambi yenu. Kwa hiyo katika sababu, miongoni mwa sababu alizozieleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba mtu itakuwa ni sababu ya yeye kwenda peponi, kwanza ni takwa Allah, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, wa husnul khuluqi, tabia nzuri. Tabia nzuri. Leo katika maadili ama katika moja ya vitu ambavyo vinavyoporomosha maadili au Muislamu asiyo Muislamu au ana dini asiyokuwa na dini, hakuna kinachoporomosha maadili kama kukosekana kwa husnul khuluqi, tabia nzuri. Tabia nzuri ina tafsiri pana, lakini miongoni mwa tafsiri za tabia nzuri, hebu ni wewe kufanya jambo ambalo ukiondoka basi watu wakuseme vyema. Usifanye jambo ambalo ukiondoka watu wakakusema vibaya. Mfano, maisha yako yote ukawa mlevi. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Mtume anatutaka mtu akiondoka katika maisha yake ulimwengu tumtaje vizuri. Haya, maishani mwake ndo kaishi yeye cha pombe mpaka kafa, lipi zuri kwake tutasema, kwa sababu Mtume asema udhkuru mahasina mautakum wakufu amma sawi, hebu tajeni yale mazuri ya wale ndugu zenu waliotangulia katika maisha ya kaburini, ndo kaishi maisha hayo. Lipi ambalo tutakalolisema zuri kwake? Utapata ni hakuna. Kwa ile wakufu amma sawihim ni ngumu kujizuia, watu watasema tu kwamba huyu kafia mahala fulani, kafia mahala fulani. Kwa hiyo miongoni mwa tabia nzuri ni kuepuka hayo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha jambo ambalo una shaka nalo kuliendea lile ambalo huna shaka nalo, kwamba hili nikilifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniridhia, hili nikilifanya jamii itaniona kwamba mimi ni mtu mzuri, lakini lile likinifanya jamii itaniona mimi ni mtu mbaya, mtu muovu, basi liwache mara moja. Min husni islami almar'i tarku ma la yani, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha jambo lisilokuwa na msaada kwake. Kwa hiyo mambo ambayo yatakayotupelekea sisi tuende katika janna na kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala mawili katika mengi aliyosema Mtume Muhammad, lakini kwa leo ni mawili: taqwallahi wa husnul khuluq, Ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na tabia nzuri, kuwa na maadili mazuri. Falyuhasib kulla wahidin minna nafsa, kila mmoja katika sisi ebu aichunguze nafsi yake, jinsi anavyoishi na wenza wake. Anaishi na tabia nzuri au kuna baadhi ya mambo anayafanya inapelekea yeye ni sababu ya kunyosha vidole, na wakati huo anadai kwamba yeye anampenda Mtume Muhammad. Na katika moja ya sifa aliyosifiwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hinama suila, Mama Aisha alipoulizwa alisema kana khuluquhu alquran, tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa nini? Ni Qur'ani. Wewe kama unampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima ujipambe na tabia nzuri. Ndugu zangu, tung'ang'anie na haya mambo mawili yatatupeleka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. La kwanza, taqwa Allahi wa husnul khuluqi, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na tabia nzuri. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawli yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu laghafurur rahim. Wad'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqa'il ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum bimarratin ukhra ma nafsi bitaqwahu subhanahu wa ta'ala, fa alayya wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, tumalize hadithi ya Mtume Muhammad baada ya kuona vipengele viwili ambavyo itakuwa ni sababu ya sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuturuzuku pepo. La kwanza tumesema kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza ni takwa Allah, ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili wa husnul khuluq, ni kuwa na tabia njema, kuwa na maadili mazuri, usio na maadili mabaya, hususan Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu Muislamu ni kudwa, Muislamu ni kiigo. Ardhi hii ama dunia hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikabidhi kwetu, na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia hii ameikabidhi kwetu, lazima tuwe ni kiigo kizuri. Lakini ajabu na ajabu, utakuta Muhamedi, Juma, Aisha, Fatima ndio wanaongoza kwa maadili mabaya, wana midomo michafu, kutukana ovyo kwenye madaladala humo, watu hawaogopi, huyu mkubwa hapa tumechanganyikana, hakuna maneno machafu. Ili kukosa husnul khuluq. Hasara yake ni nini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anataja mambo mawili pia itakayopelekea watu kwenda katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa nini sababu ama ya mambo mengi yatakayopelekea mtu aende peponi, akataja na mambo mawili pia yatakayopelekea mtu aende motoni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hayo Akasema alfamu walfarj. Ya subhanallah, la kwanza kinywa, mdomo. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema aktharu khataya bin adama min lisani, wingi wa makosa, wingi wa kukosa tabia nzuri wa mwanadamu min lisani, yanasababishwa na ulimi. Kaifa tatakallam ma akhak ma akhik, unaongeaje na ndugu yako Muislamu? Akikuuliza chochote tu, kaifa tujibu, unamjibu vipi? Pale ndo unajipima, unajipa mizania. Leo mtu analopoka tu, wallahi, wala hajali hapa kuna mkubwa, hapa kuna nani. Alfamu, kinywa kitatupeleka vibaya sana. Naam, tayib. Mtu anaweza akasema sisemi, mbona mimi naandika? Sawa, kule kuandika sio kiwakilishi sibuni. Wewe utasema mimi sisemi, mkono ndo unafanya kazi kuandika, kwa hiyo sisemi mabaya, bali yale mabaya ninayosema anatumia mkono. Tayib. Lakini siku ya Kiyama kinywa kitafungwa, mikono itaulizwa, miguu nayo itaulizwa. Hauna sehemu ya kukwepa. Wewe ni kujichunga tu, unachokisema ni cha kheri ama kibaya. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia katika hadithi aliyopokea Abi Huraira asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho ataondoka katika maisha yake dunia, falyakul khaira, ni aseme maneno mazuri. Kana mahana zuri la kusema falyasmut, ni anyamaze. Shekhe, usikubali kuwa wewe ni mwenye kufunga kijiwe kwa ajili ya kuwapa porojo watu ili watu wacheke. Siku ya Kiyama una adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hao ni mabingwa kweli kweli katika jibrisi zao, kwenye vijiwe vya kahawa hakuna azungumzaye bali yeye. Siasa anaijua, dini anaijua, si kila kitu. Unaweza ukamwambia bwana, mimi nishawahi kuishi Iringa. Akakwambia Iringa? Mimi bwana ushawahi kukaa miaka 10 bwana. Eh bwana, mimi nishawahi kukaa Morogoro bwana. Morogoro. Morogoro mimi nishakaa miaka 15. Kila mahala utakapotaja atasema ya kuishi amekuishi. Alafu kiangalie hesabu ya miaka yake na anachokisema tofauti. Yaani mradi tu aseme. Hapana. Sio kipimo sawa sawa. Kwa hiyo kipimo sawa sawa cha mtu aliyemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuzuia ulimi wake, sio kila neno lililopoka. Sema kheri, kuna kheri, nyamaza. Kwa hiyo katika sababu za mwanadamu kwenda motoni, alfamu, kinywa. Kisha akasema walfarj, na tupu, huko ndo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mahala akapima oil, kila mahala akapima oil. Siku ya Kiyama zitabandikwa nyusoni hizo. Mwajuma, Kristina, zitakuja zimebandikwa usoni mwako hizo. Tubia hivi sasa. Ataibu min dhambi kamalla dhanba lah, mwenye kutubia na makosa aliyoyafanya kikweli kweli akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamalla dhanba lah, atakuwa ni sawasawa kama yule ambaye hana makosa. Kwa hiyo njia nyepesi, bado Mungu kama amekupa uhai, bado upo, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kullu bin adamu khata, kila mwanadamu ni mkosa. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, bora ya wakosa ni wale ambao wanakurudi kwa wenye kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, mambo mawili yatatupeleka peponi, lakini mambo mawili pia yatatupeleka motoni. Yatakayotupeleka katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, taqwa Allahi wa husnul khuluq, ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na Kuwa na tabia nzuri, kuwa na maadili mazuri. Lakini katika mambo ambayo yatapeleka watu motoni, alfamu walfarj, kinywa na tupu, tuilindeni sana. Huyo imamu anaelekezwa yeye kila mahala aelekea huko huko, mlindeni sana, baya kweli kweli, atatupeleka motoni. Katika mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza na tuyafanya sana ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin, khususan minhum dhil aslariq sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan وسيدنا علي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله سيد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.